Kuchepusha mto mzima, manake hamkuangalia wengine au ambao wao nao wana vibali ambao ni mto wao, wao wana kibali cha kuchukua maji kutoka mto huu na maisha yao ndio yamekuwa kutoka kwenye mto huu. Sasa nyinyi ambao sawa wawekezaji, hakuna anayekataa, lakini kila mtu anavyopanga kitu chake ni kwamba kajipanga vizuri kwamba hata ikifika ukame kutakuwa anafanya nini. Mathalan, wenzenu ambao wako huko juu mto unakotoka wangefanya hivi mnavyofanya nyinyi, ingekuwaje? Kila mtu angechepusha huu mto, tungekuwa hatuna, yani hatuna jina la mto. Ambacho tunaomba ni siku 7 hapa pafungwe, pafungwe kabisa, kuanzia kesho pafungwe, mto uendelee na mambo yake. Bodi ya maji Wami Ruvu tunasema hapa pafungwe, halafu taratibu za kisheria zitafuata. Tumetoa barua mwezi wa 7 kwamba hata hao wenye skimu wasifanye, wasipande vitu vipya, kwa sababu tuliona uhaba wa maji. Kila mtu nikikupeleka Tulokongwa, nao waliacha mpunga wao nao umekufa kwa sababu hiyo hiyo, ili maji mwanzo kabisa ni kwamba matumizi ya watu. Sasa nyewe mmewazibia wale wanaotumia maji mto huu, ni kwamba hawapati maji kabisa.
Tumetembelea eneo la mto Mkindo ambao yuko karibu na mashamba ya kampuni ya Mtibwa Sugar. Kiukweli tumeona uvunjifu wa sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji, hasa tukiona mtu akifunga mto kabisa na kutokuwaruhusu watu wengine wapate huduma ya maji. Hichi mnachokiona hapa ni uvunjifu wa sheria, kwa maana amefunga mto na baada ya kufunga mto akatengeneza mfereji wa kilomita 2 ambao ameupeleka kwenye eneo lake la uchukuaji wa maji. Eneo hili la uzibaji wa mto na uchepushaji limefanyika ndani ya msitu ambao sio rahisi watu kufika au kupita mara kwa mara, lakini kulingana na mahusiano mema na ufuatiliaji wa vyanzo vyetu vya maji tulibaini shughuli ya namna hii imefanyika. Na kinachoonekana hapa, walivyoona kwamba kuna taarifa zimepatikana na bodi imeanza kufuatilia, waliamua kufungua maji kidogo ili yapite, lakini palikuwa pamezibwa na hakuna tone la maji lililokuwa linatembea kwenye mto huu. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, ili kuhakikisha usimamizi uko katika ngazi ya kijiji, umeunda